Madaktari awamu ya 48 imefunguliwa rasmi kule Kisii. Kongamano hilo linadhamiria kupiga msasa hatua iliyopigwa katika sekta ya afya kukabili masuala yanayokumba wahudumu na afya, kando na matumizi ya teknolojia ya kisasa kwa minajili ya matibabu. Tunaungana naye tena Crispin Otieno kwa mara ya pili atujuze ni yapi ambayo kwa hivi sasa yamepewa kipaumbele.
Naam, Rashid, nakupata kwa njia iliyo safi zaidi. Tungali tumekita kambi katika eneo hili la Camel Park ambapo kongamano la madaktari awamu ya 48 ungali unaendelea hapa, na muda mfupi uliopita madaktari pamoja na washikadau mbalimbali katika sekta ya afya wameweza kuhutubiwa moja kwa moja kupitia njia ya kidijitali. Aliyekuwa akitoa hotuba hii alikuwa ni gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae. Na kwa sasa ningependa tu kuungana moja kwa moja na baadhi ya madaktari walio katika kongamano hilo waweze kutuelezea tu ni nini haswa ambacho kinaendelea kwa sasa na gavana alikuwa na ujumbe upi kwa madaktari pamoja na washikadau mbalimbali. Tuanze nawe. Tuambie unaitwa nani tu alafu nitakushikilia.
Okay. My name is Dr. Diana Marion. I'm a consultant gynecologist. I'm also serving as a council member for Kenya Medical Association. I'm the Assistant Secretary General. And we are here today for our 48th annual scientific conference for Kenya Medical Association. This is an association that brings together medical professionals from all the stakeholders. We are talking about specialists, we are talking about general medical doctors. One of the important things that we wanted to highlight this year is our future today. And our future today is actually looking at how we can leverage on the innovation and technology for healthcare. Well, that is important because we are looking at how is it that we can partner with various stakeholders and to see that we can deliver quality healthcare to our people that is actually affordable. The most important thing that we are also looking at is the role of that in the current big agenda, which is UHC, which is driven to ensure that healthcare is going to be one of the cornerstones in this country. So one of the things that we were able to do is that we brought in various partners, and most of the people that attended this opening ceremony today, we were privileged to have His Excellency the Governor, Kisii County, Ongwae. We were also privileged to have the CAS, Director in Health, Mercy Mwangangi, who joined us online, and that's why this was a hybrid kind of meeting.
Okay. Alafu mkutano huu unajiri wakati ambapo kuna taifa linakumbwa na janga la corona. Kama madaktari mmeathirika kivipi na mkutano huu unapania kusaidia sekta ya kiafya kivipi?
Kama madaktari, one of the things that we would say is that innovation is important. Wakati wa corona, tunaona kuwa the vaccines are very important, and we are able to mobilize our people to be able to get these vaccines through technology. Yes.
Asante sana. Wacha tupate kauli ya mwisho hapa kutoka kwa mmoja wa madaktari hapa. Hebu tuambie hisia zako ni zipi kutokana na mkutano huu wa leo?
This meeting is very successful so far. Mkutano huu umekuwa wa manufaa sana kwetu kama madaktari, sababu tunapata the other stakeholders, tunajua how to relate with them and how we can work together to improve healthcare na pia welfare ya madaktari in general. Kama sasa unaona mimi majina yangu ni Dr. Toa Wycliffe Onsoti. I am the County Liaison Officer KMPDU. KMPDU inashughulikia welfare ya madaktari na pia ya mwananchi. So ukisikia vile governor Kisii amesema amekuwa ameemploy madaktari wengi since devolution from 17 to almost 160 doctors, na amerelease wengine kwenda shule ili ku specialize, and that is what you want.
Oh, yeah, exactly.
Asante sana madaktari. Sasa kama ulivyosikia hapo ni baadhi tu ya madaktari ambao wanahudhuria mkutano huu ambao unaandaliwa katika mji wa Kisii. Lengo kuu la mkutano huu wa leo ni kwamba wanapania kuleta mabadiliko makubwa katika sekta ya afya, hususan msimu huu ama wakati huu ambapo taifa linazidi kukumbwa na changamoto tele, likiwemo lile janga tandavu la corona, na bado tutazidi kukita kambi hapa na tutaweza kupata mengi zaidi kutoka kwa wale ambao wamehusishwa katika kongamano hili, na hapo baadaye labda katika taarifa zetu za saa 10, saa 1 na vile taarifa ya saa 3 tutaweza kuungana nanyi tena kujua mengi zaidi yanayojiri katika kongamano hili la madaktari pamoja na wahudumu wa sekta ya kiafya. Rashid.